Ndiye anaweza kukusaidia. Lakini uliyekuwa na uhusiano na Mungu, zidisha huo uhusiano, Mungu aendelee kuwa upande wako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu majibu yetu yanatoka kwa Mungu. Anasema, uliposema nitafute uso wako, moyo wangu umekuambia, Bwana uso wako nitautafuta. Mungu anasema tutafute uso wake. Mtunzi wa Zaburi alisema uso wako nitautafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka umtafute. Hatajifunua kwako kwa sababu tu ya maneno mengi ya wengine. Atajifunua kwako pale unapochukua hatua wewe kama wewe kumtafuta. Narudia maneno hayo, unielewe kwa makini sana msikilizaji wangu. Mungu hatajifunua kwako kwa sababu ya wingi wa maneno ya kwenye redio au ya kwenye TV. Mungu atajifunua kwako kwa sababu wewe umechukua hatua kumtafuta. Swali la msingi, unamtafuta Mungu katika maisha yako? Na kumtafuta Mungu sio kuishi kipagani, siku ya Jumapili ikifika ndio unabeba kimkoba unaenda kanisani. Ni kukubali kuishi sawasawa na neno la Mungu kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia Januari mpaka Desemba, usiku na mchana, ujue kwamba unaishi duniani utumikie kusudi la Mungu kukuweka hapa duniani. Tusiwe na uchaji wa moto wa mabua. Unawaka dakika mbili tatu umezimika. Mungu anataka wanadamu wampende. Tena Mungu anapenda atafutwe. Atafutwe. Na anajua katika kumtafuta utajilinda na mabaya yote ili Mungu aonekane kwako utakapomuita, ili Mungu aonekane kwako unafanya kazi zako, utajilinda na mabaya yote kwa sababu nia yako na kiu yako ni kumpendeza yeye Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio kitu kingine. Usiishi maisha ya kumpendeza tu mchungaji, usiishi maisha ya kumpendeza kiongozi wako wa kidini. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu aliyekuumba wewe, aliyeumba mbingu na nchi. Yeye ndiye anayekutaka, hata ukitoka duniani uende kwake. Ni vizuri tuwe na mtazamo huo, lakini tusije tukawa na maisha ya unafiki. Ikifika siku ya Ijumaa unaonekana mtakatifu. Ikifika siku ya Jumamosi unaonekana mtakatifu. Ikifika siku ya Jumapili unaonekana mtakatifu. Lakini kuanzia Jumatatu unachapa mwendo, unaishi duniani, unasakanya ovyo. Maneno, matendo, fujo, fujo na wewe. Lazima moyo wako umuweke Mungu ili akuongoze maisha yako yote. Changamoto yoyote inapokuja, Mungu atakuwa upande wako na Mungu atakutetea. Hata kama umetangaziwa kifo, Mungu atasimamisha msafara wa kifo kwa sababu yeye ni uzima wako. Haleluya! Yeye ni uzima wako. Ni uzima wako kwa kadiri unavyojifunza neno la Mungu. Neno la Mungu linaleta kwako uzima unapoliishi. Bwana asifiwe sana. Yaani kadri mtu anavyoliishi neno la Mungu na kutenda sawasawa, ni uzima wa Mungu unakuja ndani ya huyo mtu. Kadiri mtu anavyoliasi neno la Mungu, ndivyo anaruhusu roho ya mauti ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri msikilizaji wangu uelewe, anayemcha Mungu anakufa na asiyemcha Mungu anakufa, isipokuwa njia zinakuwa tofauti. Bwana asifiwe sana. Unakufa katika Bwana, unaenda kwa Bwana wako. Unakufa katika shetani, unakwenda kwa shetani wako. Aliko shetani ndiko utakapokuwepo, alipo Mungu ndipo utakapokuwepo, kulingana na uchaguzi ulioufanya hapa duniani. Unamtegemea nani? Nani ni ngome yako? Nani amekuwa Bwana wako? Nani amemfanya kuwa ngao yako? Nani amekuwa tumaini lako? Nani ambaye unaona ndiye ana majibu katika maisha yako?